Familia moja katika eneo la Kimatuni, eneo bunge la Bumula, inaomboleza kifo cha mwana wao Martin Sifuna aliyeuawa kinyama. Kulingana na mkewe, Sifuna aliondoka kuelekea kazini katika jengo linaloendelea kujengwa, ambapo mzozo ulizuka kati yake na mwenzake na baadaye akapatikana ameuawa. Hata hivyo, inasemekana huenda aliuawa kwingine na mwili wake kutupwa kwenye jengo hilo. Familia na majirani sasa wanataka uchunguzi wa kina kufanywa na lengo la mauaji kubainika. Mshukiwa wa mauaji hayo amejiwasilisha katika kituo cha polisi cha Bumula.
Ananiwachia watoto, sijui mimi nitafanya namna gani ndio watoto wangu wajukuu wangu wasome. Mwenye alihusika yeye mwenyewe leo nasikia ati alienda kwa polisi Matoho mwenyewe Bumula, yeye iko ndani kwa polisi.
Bumula. Unataka usaidiwe na
Usaidizi, serikali nisaidie, mtu huyu aende ndani tujue maneno yake. Aliua kwa mtoto yangu kwa sababu mimi iko kulia namna hivyo.
Serikali mtusaidie, tuna nyuma wala mbele. Na huyo ndugu alikuwa anajisaidia na kazi ya mjengo. Jamani, msituache.